Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN, ambapo leo katika swala nyeti tunajadili mjadala ambao umejikita kote nchini kuhusiana na masuala ya elimu humo nchini, hususan kuambatana na sekondari msingi ama inaitwa ya awali msingi.
Awali unapata na tena zile sekondari tena, sasa unachanganyikiwa kidogo.
Kuna mkanganyiko hata kuanzia na jina lenyewe.
Naam. Hata jina lenyewe.
Kuna kutishiwa kwamba huenda kukawa na mgomo, kuna masuala kuhusu kandarasi, malipo na kadhalika.
Yeah. Naam.
Tunataka kuangazia swala hili. Unajua mtoto wangu anajiunga na junior secondary mwezi Januari. Kwa hivyo mimi pia nazungumza kama mzazi leo, inanipa wasiwasi.
Okay.
Unashindwa ni njia ni ipi?
Lazima kwenye jukwaa ujitose kabisa.
Ndio, na ndio sababu tuna walimu ambao wanafunza katika darasa la junior secondary wakuja kutueleza tatizo liko wapi, linaweza kutatuliwa vipi. Kando yangu niko naye Cyrus Malanda ambaye ni mwalimu wa junior secondary katika shule ya Happyland katika mtaa wa Donholm. Asante sana kwa kuwa nasi jioni hii.
Nashukuru.
Na vile vile tuko naye Nelson Mandela, sijui kama ni yule wa Afrika Kusini.
Ni kweli.
Ulipata jina kwa sababu ulikuwa unampenda, wazazi wako walikuwa wakimpenda au?
Ya, wazazi walipenda jinsi alivyokuwa anaendesha uongozi wake.
Kwa hivyo tunatumai kwamba hata wewe unaendesha uongozi mzuri katika shule ya junior secondary.
Aswa aswa. Ni kweli.
Mwalimu Nelson Mandela Machembe ni mwalimu mwanagenzi katika shule ya Mwangaza Junior Secondary ambayo inapatikana mtaa wa Kayole. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Na vile vile tuko naye mwalimu Joseph Ahonya ambaye ni mwalimu katika Moi Educational Center hapa Nairobi. Asante sana vile vile kwa kuwa nasi jioni hii.
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa, ilikuwa ni jambo la busara kuwa na shule sasa nitahitaji sekondari ya awali
Shule za awali, naam.
Sekondari ya awali, sekondari ya msingi basi.
ama sekondari msingi. Unadhani ilikuwa jambo la busara?
Naam, natumai ni jambo la busara hasa ukiangalia umri wa wanafunzi hawa. Umri wa wanafunzi hao wangepelekwa mbele kwamba wanapelekwa katika zile shule za juu za sekondari kidogo, pangekuwa na hata sasa changamoto zingezidi zaidi. Manake unajua sasa ukimpeleka katika mtoto katika shule ya sekondari anajiona kwamba yeye ni mkubwa. Kwa hivyo ile hali ile inachangia kwa kiwango fulani katika baadaye itakuja kumwathiri. Huenda madhara yake yasionekane sasa, lakini baadaye yatajitokeza waziwazi katika maisha yake anapoendelea.
Mandela, wewe binafsi katika shule ya Mwangaza mmejikita katika swala hili zima la junior secondary. Hebu tueleze mfumo wenyewe uko vipi, na bado katika lile swali, unadhani ilikuwa jambo la busara kuweka huu mfumo mpya wa junior secondary?
Naam, naona katika shule ya Mwangaza tunajitahidi sana kuweza kutekeleza majukumu ya junior secondary, na kwa maoni yangu naona ya kwamba ilikuwa ya maana sana ya busara kuweka shule ya sekondari msingi, kwa sababu yale malengo ya serikali ilikuwa ya kwamba wanafunzi wanapotoka shule ya msingi ya sekondari wakuwe na ujuzi. Kweli masomo yenyewe yanalenga pale, japo kuna changamoto kiasi.
Mwalimu, vile vile ningependa uchangie swala hili zima. Unadhani swala hili la kuwepo sekondari ya msingi liliwaziwa namna inavyostahili, au unadhani nini ambacho kinachangia mkanganyiko ambao tunaushuhudia?
Naam. Asante kabisa. Kwanza ukiangalia jina lenyewe tunalisema kwamba sekondari msingi, kwa hivyo ni msingi ambao tayari umeanza kutolewa, ambao ulikuwa umecheleweshwa hapo awali. Hapo awali ungepata mara nyingi tunachukua muda huo kuweza kuchora pengine panzi, kwenda kuchora kipepeo, lakini wakati huu ukiangalia hata yale ambayo yako katika mtaala wa wanafunzi hawa utapata kwamba ni masuala ambayo yanaangazia kubadilisha nchi. Kwa hivyo na yamekuja mapema. Kwa hivyo mwanafunzi hajacheleweshwa, ameanzishwa mapema, na ni kweli walikuwa wanacheleweshwa. Ukiangalia msingi, mambo mengi ambayo pengine yanaangaziwa ni yale ambayo labda wengine alikuwa anashughulikia akiwa katika kidato cha pili ama kidato cha tatu huko, lakini ameanza kuletwa mapema, na ni kweli wanafunzi wanaweza kuyamudu. Hayajakuja pengine tuseme kwamba eti yamekuja wakati usiofaa, ni wakati unaofaa, na wanasema Chuma kiwahi kingali moto, na ndio wakati ambapo akili za wanafunzi zikiwa bado changa hivi, utapata wanashika maneno mapema na haraka kabisa.
Kwa hivyo mnadhani kwa nini kuna sintofahamu, kuna kizungumkuti ambacho kinazingira mfumo mzima wa JSS? Tatizo haswa liko wapi? Ni kule kutoelewa, ni mikakati ambayo haikuwekwa inayostahili, au mnadhani tatizo liko wapi?
Asante Bi Zubeda. Ukiangalia kwamba swala kuu hapa ni maandalizi. Maandalizi hayakuwa kabambe, manake kila jambo linaloanza, natuma hata mfumo wa 844 ulipoanza ulikuwa na changamoto zake katika kuanza. Na unajua tatizo ni kwamba tunalinganisha 844 na mtaala wa umilisi, na ni vitu viwili ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa hivyo najua kwamba maandalizi na uvumilivu, na tuache kujipiga kifua kwamba mimi nataka iwe shule za msingi, shule za upili. Kwa hivyo tunahitaji tu watu wawe na ukakamavu na utulivu katika swala nzima ili tuweze kupata nini suluhu. Maanake tayari changamoto ipo, na tunapoendelea kuzungumza, mazungumzo hayasaidii. Tunahitaji suluhisho ambalo litapeleka watoto wetu mbele. Maanake ni wanafunzi tunaocheza na wao, hatuchezi na nguruwe kwamba tunafanya majaribio. La hasha. Hawa ni wanafunzi ambao ni wachanga ambao tunatarajia kwamba wataweza kupeleka taifa letu mbele. Kwa hivyo lazima tuketi chini tuzungumze tukiangalia suluhisho, si tukijiangalia sisi. Manake tupo leo, kesho tutakuwepo, na misingi tutakayokuwa tumeiweka itakuwa bora zaidi kwa wale ambao watatufuatia sisi.
Na unajua mwalimu, vile ambavyo mnaeleza ni wazo ambalo ni zuri, litakuza wanafunzi, lakini wasiwasi uliopo ni kwamba hata wazazi wenyewe, nasema leo nazungumza kama mzazi vile vile, hatujui hatma ya watoto wetu itakuwa ni gani. Yale matokeo ya ule
Kabisa.
matokeo ya KPSEA ni unaitwaje ile, si mtihani, si kwamba ni kama vile tunasubiri mtihani,
Tathmini.
Ni tathmini tu.
tathmini. Nilikuwa nikitafuta neno tathmini. Kabla tupate yale matokeo ya tathmini ya KPSEA, wengi wamechanganyikiwa, hawajui itakuwa vipi, hatma ya watoto wao ni gani. Ifikapo Januari wataenda shuleni, wataenda wapi? Madarasa yako, maandalizi yapo, walimu wameandaliwa inavyostahili kuwapokea.
Naam, japo nimezungumza, naweza sema ni kwamba hawa wanafunzi hawana tatizo kama wanafunzi wa mwaka jana grade ya 7, wale wa KPSEA ya kwanza.
Wasiwasi, naam.
Mmoja tayari wameelezwa kwamba hawatatumia matokeo yao kwenda katika shule ya junior ama ya sekondari ya awali. Kwa sababu gani? Ukiangalia wale wa KPSEA ya kwanza hata walichagua shule, lakini hao hawakuchagua shule. Maanake ukilinganisha na ile tume ambayo rais alichagua ya kuweza kuleta mabadiliko, ndio alisema kwamba wanafunzi hawa hata kwanza sasa haifai kuitwa junior secondary, inapaswa kuitwa junior school. Kwa hivyo sasa unaona matatizo yale ambayo yanatokea pale. Sasa hata wakati ambapo waziri alikuwa akitangaza matokeo akasema kwamba watatoa tu ripoti ya ile tathmini ya grade ya 6. Kwa hivyo si kwamba matokeo haya yatachangia wanafunzi kwenda mbele. Kwa hivyo hebu nikuhakikishie kama mzazi, serikali imejipanga vilivyo. Grade ya 7 ipo tayari. Ni ile tu kwamba tunasema changamoto zipo zishughulikiwe.
Naam, pole.
Naam. Kwa upande wangu naona ya kwamba walimu ambao wapo katika utekelezaji wa huu mtaala ni walimu wa shule za sekondari. Mwanzo walihitimu kama walimu wa shule za sekondari, lakini sasa sintofahamu ipo kati ya hao walimu na wale wa shule za msingi. Kuna ubinafsi kidogo unajitokeza pale na jinsi ambavyo walimu wa sekondari wanaona ni kama wananyanyaswa kidogo. Kwa mfano, kuna kikundi ambacho kiliajiriwa mwezi wa pili mwaka huu ambacho ilifaa kulingana na kandarasi wao wamesha thibitishwa kwa walimu sasa katika what we call pensionable, permanent and pensionable. Lakini serikali imekuja tena upya ikaamrisha kwamba waweze tena kuandikisha upya kandarasi. Kwa hivyo hii imechangia tena sintofahamu katika shule zetu. Ndio maana unaona hata mihemko ya kidogo maandamano, walimu hawajaridhishwa na hiyo amri. Na pia kuna shule ambazo hakuna mazingira ambayo yanafaa katika kuwaweka hao walimu wa shule za sekondari. Maanake wameunganishwa pamoja na shule ya msingi, na katika wakiwa vyuoni walikuwa wanajua ni walimu wa shule za sekondari. Kwa hivyo kuna sintofahamu kidogo na tofauti jinsi wanavyotritiwa, na pia kuna issue ya mshahara. Stipend inaitwa stipend, wanapewa shilingi 20,000 ambayo ukitoanisha zile malipo kwa serikali kadhaa kama ushuru, wanapokea shilingi 17,000.
Na ukilinganisha na sekta zingine za uchumi, wale ambao wanafanya kitu inaitwa internship wanalipwa kidogo kuanzia shilingi 25,000. Kwa hivyo kidogo inaleta walimu kutokuwa na uaminifu na serikali, ilhali kazi ni mingi.
Kwa hivyo tufafanue matatizo makubwa ambayo yanajitokeza sasa. Kubwa zaidi ni kuhusu kandarasi.
Kandarasi.
Kwanza tufafanue hili. Walimu haswa walitakaje kandarasi ya aina gani ili kwamba wana ule utulivu wa moyo, ili kusiwe na hii sintofahamu ambayo tunaishuhudia sasa.
Bi Zubeda, nadhani kwanza kabisa tunapoangalia swala hili kuu la JSS hapo ilivyoitwa awali, wakati huu ikiitwa sekondari msingi na majina mengi, pachukua majina mengi sana. Mengi kabisa, utaangalia kwamba kile ambacho kinakosekana kwa wakati huu ni usawa. Ya kwamba utapata katika maeneo fulani mwanafunzi yuko katika mstari wa mbele kuweza kupata vifaa vyote ambavyo vinahitajika ili kuweza kumudu yale mahitaji ya pengine sekondari msingi. Nenda katika vyuo shule nyingine utapata labda kitabu kilichukua pengine kilichukua miezi kadhaa kabla kimfikie, wakati ambapo mwanafunzi mmoja alikuwa ashapiga hatua tayari kuweza kusoma yale ambayo yanahitajika katika JSS na pengine katika yanayohitajika katika sekondari msingi na pengine katika madarasa ya hapo awali. Na pia utapata kwamba baadhi ya wanafunzi pia yale ambayo tunaita maabara, laboratories, utapata kwamba maabara mengine wale wengine wanapong'ang'ana kwenda katika maabara ya kisasa, wengine bado wanang'ang'ana pengine ni kama ziara kwao, anapotoka anapoenda katika maabara ya shule ya nyingine tofauti, nyingi ya hazina vifaa hivi ambavyo vinastahili kutekeleza kazi hii ya kuwafunza wanafunzi hawa mambo ya umilisi. Kwa hivyo usawa ndio haupo, na tutakapofika wakati pia tunatathmini, utapata yanayotathminiwa, unahitaji kwenda kuogelea. Wewe unaye anafaa kwenda kuogelea, kuna yule ambaye anafaa kwenda kuogelea katika mto Yala, kuna yule ambaye anafaa kwenda kuogelea katika kidimbwi ambacho kiko katika shule yao, na mwingine labda anaishi katika sehemu kame, labda anafaa kwenda kuogelea katika vumbi. Kwa hivyo usawa huo ndio ambao umekosekana katika shule za taifa hili la Kenya. Na ni kweli mfumo wenyewe ni wa mfumo wa kujivunia sana, sababu walimu wengi ambao pengine wametangamana nao, wametagusana nao, utapata kwamba wale ambao wamewahi pia kuangalia katika ule mfumo wa kutoka kule Uingereza, mambo mengi, kuna uwiano fulani, na utapata ya kwamba vifaa ambavyo vinahitajika kutekeleza mfumo huo katika shule za zile za zinazofuata mfumo wa kule Uingereza, utapata kwanza wanavipa kipaumbele, wanavyo vyote ambavyo vinahitajika. Kuja katika pengine mfumo wetu ambao ni wa umilisi, utapata mambo mengi tunayakosa yale ambayo yanahitaji kile kifaa ambacho kina nyenzo ambazo zinahitaji kutekeleza mfumo huu, nyenzo zenyewe tunazikosa. Kwa hivyo lazima utapata tunalalama na pengine wasiwasi kutokea pande moja pande mbili, kwa sababu kuna kukosa kule kuridhika. Wengi wamekosa kuridhika kwa sababu ya labda kifaa kitu kimoja ama kingine kukosekana kutekeleza mfumo huu.
Na ni swala ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara na hakikisho ambalo limekuwa likitolewa na waziri. Hata marehemu Magoha alilizungumzia swala hili akisema kuna madarasa ya kutosha, kuna vifaa vya kutosha, kwa sababu wazazi wengi wamelalamika kwamba hakuna usawa. Kila siku mimi kama mzazi mnaambiwa print hii, nunua hii. Wengi wanaona kwamba hapo kunakuwa na tofauti kwa sababu wale wa shule za binafsi na wale wa shule za umma hakuna usawa. Wanahisi kwamba na tathmini inastahili kuwa katika vigezo sawa, elimu inastahili kuwa katika vigezo sawa, lakini hilo halionekani. Sasa huo ni upande wa wanafunzi. Upande wa walimu kuna haya malalamiko ambayo ameyaibua. Kandarasi ili walimu wao wanaridhika, ili wanafunzi watakapokuja Januari wawe na watu wa kuwapokea. Kandarasi kuanzia mwanzo wa mazungumzo haya ilistahili kuwa vipi?
Unajua kandarasi walikuwa wameelezwa kwamba watafanya kazi kwa kandarasi ya mwaka mmoja kisha watathibitishwa kama walimu wengine. Kwa sababu
Hawa ni wale sasa wanakuja kama intern.
Naam, wale walikuja kama interns mwanzo wakiambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja Tutaweza kuongezea sasa, tutathibitisha kwamba nyinyi ni walimu.
Naam.
Kwa hivyo sasa mtaweza kuwa permanent and pensionable. Kwamba wewe ukiwa na degree hufai kulipwa malipo mwalimu analipwa sasa hivi. Kwa hivyo inawakera kwamba wamepitia yale mafunzo pamoja na wengine, alafu kuna ubaguzi kwamba unasema nyinyi tuwalipe hii, walikubali kuingia kwa mwaka mmoja. Sasa mbona usitimize ahadi na ahadi ni deni? Mbona ufike kwamba unaona nakuja kufunga mpira, bao nakuja kufunga unatoa lango. Alafu sasa utasema nilikosa kufunga ama ni wewe ulitoa lango.
Kwa hivyo malipo yalistahili kuwa kwa kiwango gani?
Umejua kama ile walikubaliana kwamba kandarasi ya mwaka mmoja kulingana na makubaliano, unajua mimi si mmoja wao, lakini jinsi tunavyopata habari.
Yeye pia ni mmoja wao, labda anaweza kutuambia. Naam.
Naam, labda yeye ni mmoja wa wale ambao wameajiriwa kwa kandarasi, lakini ukisikia wakati ambapo tunatagusana na wenzetu wanatueleza kwamba walikuwa ni mwaka mmoja wanalipwa ile 20,000, lakini pia kuna makato. Kuna ile NHIF, kuna ile ya NSSF, kuna ushuru kidogo pia.
NSSF
Sasa unapata mwalimu anaenda nyumbani na 17,000. Na mwalimu wa kawaida yule ambaye ameajiriwa, ambaye atalipwa ana ile kinua mgongo, analipwa, utapata kwamba analipwa zaidi ya 40,000.
40.
Sasa unaona hapo hapana usawa.
Kwa hivyo kandarasi, wewe umeingia kama mwalimu mwanagenzi.
Ni kweli.
Kandarasi ya kwanza ambayo unaitia sign inasemaje? Kwamba unafaa kupata nini, kupata nini? Na baada ya ule mwaka mmoja, mabadiliko gani kwamba mlikuwa mmeahidiwa?
Kwa ile barua ambayo tunaita engagement letter, kwa imesema vizuri ya kwamba tuna sign kandarasi ya mwaka moja, miezi 12 haswa. Na wakasema ya kwamba tutakuwa tunalipwa shilingi 20,000, lakini tena sio mshahara. Kulingana na wale, mfano mzuri inaitwa stipend. Hiyo stipend tunashangaa kama sio mshahara, mbona tena inapitia kwa ya makato ya kawaida kama sio mshahara.
Yale makato.
Na vile vile pia jinsi nilivyoeleza hapo awali, wenzetu ambao tumehitimu kiwango kimoja degree wako viwango wako sekta tofauti. Wao internship wakianza wanaanzia 25,000 na maisha ni yale yetu ya kawaida. Alafu kitu ambacho kimekera walimu wa junior secondary kwa sasa sana ni pia kuna waheshimiwa wanatembea katika sehemu tofauti mazishi wakipeana barua za kuajiri. Na wale ambao wanaajiriwa tukifuatilia, hata kuna clips, ni wale hata ambao wamehitimu nyuma yetu sisi. Kwa hivyo tunaangalia kweli TSC is independent as a commission or it is still being maneuvered by some parliamentarians. Na cha kutia kidonda kabisa ni waziri ambaye ni wa elimu Bwana Machogu mwenyewe pia alionekana kwa televisheni akipeana barua kule kwao, na hiyo inakera sana.
Lakini hilo hatuwezi kulizamia kwa sababu sisi wenyewe hatuna ushahidi kuthibitisha kama ni kweli au si kweli.
Ni kweli.
Lakini mmetimiza ule mwaka mmoja, mmekamilisha,
Unakamilika sasa hivi.
unakamilika sasa hivi.
Ndivyo.
Kwa hivyo walipokuja kwenu mliambiwaje kwamba contract itakuwa kama ile mlioisign mkiingia, ama mlielezwa vipi?
Kwanza mwanzo tulipokea hii kupitia vyombo vya habari ya kwamba walimu wa intern yafaa watie saini nyingine kwa kandarasi mpya. Haikufanyika jinsi inavyostahili, au communicate officially.
Hawaja communicate officially.
Kwa hivyo imekuja mwanzo kama rumors. Na cha kusumbua sana, tumeona rais mwenyewe akisema ya kwamba wameajiri zaidi ya walimu 56,000, ili hali hivyo sio jinsi mambo yalivyo kawaida nyanjani.
Nyanjani.
Kwa hivyo hiyo inatutia sana wasiwasi. Tukisign kandarasi ya pili, kuna thibitisho ipi ambayo sasa tutaajiriwa mwaka 2025 jinsi wanavyosema?
Na kwa hivyo hakuna mazungumzo yoyote ambayo yameafikiwa kuhusu kitakachokuwepo katika ile contract. Hamjui.
Hatujui, lakini washatuma ujumbe kupitia sub-county directors kwa head of institutions ya kwamba walimu waanze kusign kandarasi, ilhali bado kuna
Kandarasi yenyewe hamjaiona.
hatujaiona bado,
Yaliyomo kule ndani hamjaona.
hatujaifahamu.
Kwa hivyo kawaida mwalimu anapo sign contract huwa ni yeye binafsi ana sign contract na TSC ama ni ana sign contract kupitia ile shule?
Ni mwalimu kupitia ile shule kwa sababu ndio pale eneo la kazi.
Ndiye.
Kwa hivyo inapitia kwa shule, jina la shule lipo, alafu sasa unatia saini baina yako sasa na TSC.
Na walimu, sijui wewe binafsi unaweza kuchangia, kuna mazungumzo ambayo tayari yashaanzishwa. Tuseme wakati umeitaja kuwa ruma ilipotokea, mmeketi mkazungumza na mwajiri, tuseme kwa mfano TSC, kwamba tumesikia haya ni ya kweli, Au mpango ni gani? Mmeweza kuzungumza?
Labda kabla ndugu yangu achangie. Shida ambayo imetukumba sana tena, wenzangu wanaweza niunga mkono, walimu wa junior secondary hawana union ya ambayo inatambulika ni wao. Lakini kwa kuhitimu wako katika KUPPET. Kwa hivyo kuzungumza na mwajiri wetu ambao ni TSC, ilifaa tuwe na wawakilishi. So kwa hivyo kufikia sasa tunaona KUPPET inang'ang'ana sana, tunaweza washukuru, wanang'ang'ana kututetea. Lakini kwa sababu tena tuko domicile kwa primary school, KNUT pia inaonekana, so kuna mvuto kati ya KNUT na KUPPET. Tumehitimu kama walimu wa KUPPET, lakini tumewekwa mazingira ya KNUT. Kwa hivyo KNUT wanatetea kupitia huku, KUPPET inapitia huku. Kwa hivyo tunabaki katikati, huenda hata tukapoteza.
Nyasi ndio zinaumia.
Nyasi zinaumia.
Kwa hivyo asante. Nasikitika anayezungumza hapa ni mtu mwenye jina kubwa sana, Nelson Mandela. Na laiti serikali ingejua kwamba imemwajiri rais wa kule Afrika Kusini, basi ingejizatiti zaidi.
Bana.
Ni kweli wanaposema kwamba tunapozungumzia mambo ya usawa, haya ndiyo mambo yanatokea ya kwamba walimu hao wao hao ambao wanashughulikia sekondari ya msingi, ndio utapata ya kwamba masomo mengi wamelimbikiziwa, ndio sababu serikali pia haina ule uwezo pia wa kuweza kuajiri walimu wanao pengine wanaoweza kushughulikia wanafunzi hao. Kwa hivyo utapata ya kwamba kazi, majukumu pia yale ambayo yamewakumba ni mengi zaidi. Na katika kandarasi ambao wanapewa pia utapata kama ni mwaka mmoja ndio kandarasi ishaisha. Je, ilikuwa inafaa kuwa vipi baada ya kandarasi hiyo kuandikishwa? Je, ilikuwa inafaa kuwa baada ya kandarasi yenyewe kumalizika basi watakuwa wametambulia kama walimu rasmi wa shule wa sekondari msingi? Na tunajua kwamba mwalimu unapoajiriwa kwa kandarasi zamani, unapoajiriwa rasmi hivyo na kupewa kuajiriwa rasmi, utapata kwamba kuna mambo mengi ambayo pia utaweza kujivunia. Kuna marupurupu mengi ambayo utaweza kuyapata ambayo labda kwa wakati huu hawezi kuyapigania. Tumeona hata fursa pengine ya kuweza kujiunga katika pengine mrengo wote au vuguvugu lolote la kutetea haki zao, labda KNUT au pengine KUPPET. Yeye wao pia katika njia panda. Sijui hata wataanzisha nyingine hapo katikati ya kushughulia sasa wale ambao wako pale katikati, sababu wako kando ya sekondari KUPPET na kuna ile ya KNUT.
KNUT.
Kwa hivyo kuna haki nyingi ambazo pia watalilia, na kilio cha haki kinapotolewa utajua kwamba lazima pia wanafunzi nao wataathirika, na siku zinaendelea kusonga. Mwezi ujao tutaweza kupata wanafunzi wanarudi darasani kuanza kusoma, na watapata walimu nao washaanza kulalamika, washarudi barabarani kulalamikia haki zao. Kwa hivyo kila ambacho serikali inafaa kuhakikisha zaidi ni kikosi hiki ambacho jinsi walivyofanyia walimu wengine ambao wanaongezea katika madarasa mengine, wahakikisha kwamba kikosi hiki cha sekondari msingi kinapewa uajiri rasmi na wanaanza kazi, ili wanafunzi nao wasiumie. Kwanza wakati huu wanafaa kupewa kipaumbele, sababu wao ndio wanajaribu kuonesha msingi wa hayo madarasa mengine. Kwa hivyo huku mbele lazima kuwe na uzito zaidi kuonesha kwamba wanaposonga kule mbele kuna uhai, kuna matumaini.
Naam.
Lakini kwa kiona bado kuna vurugu zinaendelea pale katika sekondari msingi, tusikie hata vurugu labda kule sekondari zile za 8 4 ndio, lakini katika hii sekondari ya msingi ambayo ni kioo cha haya mengine, kuwapa tumaini ya kwamba kule tunakoelekea kuna mwanga, lazima kuhakikisha kwamba kuna misingi na walimu ambao wanalia haki zao lazima waweze kushughulikiwa.
Na wewe binafsi ni mwalimu rasmi au ni mwalimu mwanagenzi?
Shule za kibinafsi, shule za kibinafsi, shule ya kibinafsi.
Wewe rasmi permanent, lakini unafunza kwa junior secondary.
Naam, naam, naam. Naam.
Hebu tuelezeni tupate kuelewa tofauti kati ya wewe kama mwalimu rasmi ambaye anafunza junior secondary na yeye kama mwalimu mwanagenzi ambaye amekuwa trained kufunza junior secondary. Kwa hivyo kuna mkwaruzano pale pia au tofauti ipo vipi hasa pia katika malipo? Kwa sababu amesema unapewa ile 20,000 ambayo hikustahili kuwa na matozo, lakini na yale matozo.
Hebu tufafanulie tuweze kuelewa.
Na ni changamoto Bi Zubeda, manake jinsi tumesema sote tumefuzu sawa. Sasa ukija kwamba unajua serikali itumia kama mbinu tu ya kusuluhisha tatizo kwa ufupi na alikushughulikiwa kikamilifu. Manake ilikuwa kwamba chukueni, najua pia kwamba wanaona walimu hawana kazi, kwa hivyo wasiwapeleke hivi hivi kwa sababu ya kukosa ukosefu. Manake kama sina, unasema mbuzi akienda mbele ya fisi kwamba fisi anaamua kesi, si daima fisi atasema mbuzi wewe unauawa, umepatikana na hatia. Lakini ukweli ni kwamba mbuzi hakuwa na hatia, huenda hata ni fisi ndiye aliyemkosea. Kwa hivyo unapata kwamba sote tumehitimu kisawa. Tumepitia mafunzo yale yale, tumeenda nyanjani tukapata degree sote kwa pamoja. Sasa iweje kwamba unakuja tunasema katika majilisi moja, wewe unalipwa vizuri, mimi silipwi vizuri. Sasa unaona katika hali ya binadamu italeta ile hali ya kutoelewana.
Kwa hivyo nyinyi pia mnapata faida za ziada.
Naam, kwa sababu nasema kwamba kama ule kwa serikali kuna ile kujiunga na ile yale mashirika ya kutetea haki za wafanyikazi. Kuna ile bima ya hospitali. Kuna yale malipo ya nyumba. Unapewa malipo fulani ya nyumba kwa sababu umeajiriwa na serikali rasmi. Naam.
Na malipo kwa mwalimu ambaye ni rasmi huwa kiwango gani? Sitaki mtuambie mishahara yenu, tunaweza wafuata pale nje tuwaambie tuwaone nyuma ya tent. Lakini kwa wastani.
Mara nyingi kuanzia 45,000 kwa hapo hapo ukiongeza na marupurupu kuanzia. Unajua sasa tumesema tuna pale tu ukienda mbele. Naam.
Na bado sasa hapo ndio yale matozo mengine yanaingia.
Naam, sasa matozo mengine yanaingilia pale tu.
Na mafunzo ni yale yale yako sawa kwa yule mwalimu mwanagenzi na mwalimu ambaye ni rasmi.
Ni yale, ni yale yale yako sawa. Naam.
Bi Zubeda, nadhani hapo ndipo basi mkwaruzano pia utaanzia, na hapo ndipo unapata hata jazba zinapanda katika upande wa walimu wa sekondari msingi, ya kwamba yeye kwanza anajiona labda katika ngazi yake iko ya juu kabisa, yeye labda amekula kisomo kitabu pengine amekiibukia vizuri kabisa, alafu yeye unapata kwamba anapostahili kutambulika kwa ule ubora wa pengine kuweza kufuzu kule chuoni, anaona mwenzake ambao pengine kwa kiwango cha chini, pengine kulingana na masomo, sijasema kwamba labda wala nasema labda kuna ile ambayo pengine ako chini yake kimasomo, anapata marupurupu na pengine mshahara ambao ni wa juu zaidi.
Kwa hivyo naam.
Hapo ndipo mkwaruzano na pengine jazba zinapanda, na unapata wanastahili sasa kuhakikisha kwamba kuna grade ambazo wanawekwa, na labda ndipo labda kuna kukisia kisia serikali bado inafanya. Je, watawaweka wapi na ninafaa kufanyika haraka?
Na nikurudishe nyuma Mandela, kabla tuingie madukani.
Naam.
Kwa hivyo kama walimu wanagenzi wale ambao wametrainiwa kufunza katika junior secondary, kwa hivyo mlitaka muwe kwa kiwango gani cha shule za sekondari, muondolewe katika shule za msingi, kile kiwango muwe katika kiwango sawa na wale walimu wa sekondari?
Ni kweli ukimuuliza yeyote ambaye sasa hivi ni mwalimu wanagenzi katika shule ya junior atakwambia anatazamia apelekwe kwa senior secondary school, lakini kwa sababu kweli tuliajiriwa wengi, tulikuwa hatuna kazi, tulitoka shule za binafsi na serikali kweli ilitutambua ikatupea kandarasi, lakini tungependa yale mazingira ambayo tulisoma tukijua tutayapata ya kuwepo, ama kama haipo tuweze kuona bidii fulani imewekwa na serikali. Kwa mfano, mwanzo ilifaa tu shule ya sekondari msingi ikuwe domicile kwa secondary school senior kulingana na Waziri Magoha marehemu, lakini baadaye serikali mpya ilipokuja wakakuwa na Presidential Working Party
Commission.
Commission na ikapeana vigezo kadhaa ambavyo labda hazingetimizwa, wakasema tuweke katika shule ya msingi. Kwa hivyo mapokezi haikuwa mazuri kulingana na walimu wa shule za sekondari ambao ni sisi.
Tuseme kwa mfano Januari waseme waondoe hiyo secondary, uitwe tuseme junior school, mtakuwa sawa, mtaridhika?
Ikiondolewa tupelekwe wapi?
Jina secondary, kwa sababu sasa utata unaonekana
Hiyo tu kitengo chenu tu kwamba ni junior school, si primary, si
junior school isiwe kama ni secondary, bado wabaki pale junior primary na wabaki pale shule ya msingi.
junior school.
Walimu kwanza wanafurahia hii shule ikitengwa, hata basi isikuwe secondary ya kawaida na isikuwe tena msingi, ikuwe hata level tofauti, maana yake ni level for qualification as well. In bridge between primary na secondary. Kwa hivyo hata tukitengwa tutakuwa na furaha zaidi.
Hayo, mtazamaji, hisia zako ni gani? Tuelekeze, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Unadhani kizungumkuti hiki cha junior secondary kinaweza kutatuliwa vipi kabla ya Januari? Kwa sababu tunatarajia watoto wetu tutawapeleka shuleni, tunatarajia mazingira mazuri ya kuwapokea. Je, unadhani swala hili linaweza kushughulikiwa vipi? Tuelekeze hisia zako, tutazisoma muda usio mrefu na kusihi usiende mbali.